Huko mbinguni sitalia tena, kitambo bado ya kutoka huko, kitambo bado tena kwa Yesu, na huko
Amen.
Amen, amen, amen. Shangilie, shangilie. Nakaribisha kwaya kwa nyimbo mbili na Mungu awabariki. Amen.
Amen. Yesu.
Nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa. Safarini hukuniacha, majaribuni umeshika mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umeshika mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umeshika mkono. Ninajua mawazo unayoniwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kando ya maji na utulivu huniongoza, sitaogopa mabaya, Bwana u pamoja nami. Ninajua mawazo unayoniwazia ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kando ya maji na utulivu huniongoza, sitaogopa mabaya, Bwana u pamoja nami. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umeshika mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umeshika mkono.
Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, mwambie Yesu,
Tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena.
mwambie Yesu, ninaomba uniguse, mwambie Baba, mwambie oh, uniguse leo, mwambie Yesu, mwambie Baba,
Niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena,
oh, uniguse leo, guse tena leo,
niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba,
Bwana majeshi, oh, uniguse.
uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba,
One more time. Mwambie Baba, mwambie Yesu, ninaomba Bwana uniguse
uniguse tena.
Baba, Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, naleta mahitaji yangu, naleta mahitaji yangu. Sijiwezi Bwana,
Sijiwezi Baba,
nilienda mahali pote,
tembea mahali pote, sikupata msaada, nategemea kwako leo, uniguse.
sikupata msaada, nategemea kwako Bwana, uniguse leo. Sema tena, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nasimama,
Nasimama mbele zako, naleta mahitaji yangu, sijiwezi Baba,
naleta mahitaji yangu Bwana. Oh, nilienda
Wema wako si kwa wakati wa furaha tu, wema wako kila wakati, hata wa machozi. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Yeah. Hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapopanda ni mwema, yeah. Tunapovuna ni mwema, tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema. So wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema, Mungu wa baraka. Wema kwetu, wewe ni mwema, Yesu, wema kwetu, wewe ni mwema, haleluya, wema kwetu, wewe unatupenda, wewe ni mwema, wewe unatupenda, unatupenda, wewe ni mwema, wema kwetu, wewe ni mwema, haleluya, wema kwetu, wewe unatupenda, unatupenda, wewe ni mwema, wewe unatupenda, unatupenda, wewe.
Wema kwako ni kama mchanga, siwezi kuhesabu. Wema kwako ni kama maji yanayomiminika bila kukoma.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Est-ce que nous avons la
Nani akolongola yo? Bapapa mikolo, bamama bilenge badeside bakotombola kiti oyo ya bokonzi. Kiti ya bokonzi na yo Yesu eleki makasi. Nani akolongola yo? Mikolo, bamama bilenge badeside bakotombola kiti oyo ya bokonzi.
Wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Sema wastahili wewe Bwana, wastahili Bwana. Ambia Bwana unastahili juu ya maisha yako. Usingekuwa Bwana ungekuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Sikia kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Wastahili, wastahili wewe. Sema Bwana kupokea, kupokea. Sema mbinguni kuna wenye uhai wa mbinguni kuna wenye uhai wanaomwabudu Bwana. Asubuhi ya leo tunajua na wenye uhai wane. Sema mbinguni kuna wale, kuna wenye uhai wane, uhai wakisema Bwana wanao waabudu. Sema tena, mbinguni kuna wenye, kuna wazee 24. Tunaungana na asubuhi ya leo tukisema Bwana unastahili Bwana. Muumba usiku na mchana wakisema Bwana maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tusikie kuliabudu jina la Bwana. Sema Bwana unastahili.
Shangilie na tunamkaribisha.
Wa leero.
Éternel notre Dieu, nous te disons merci parce que tu es Dieu. Yawe likolo na nyonso yo oza. Papa, yo olingi oloba po ete biso tozwa bomoi. Liloba na yo epesaka bomoi. Ndima ete na ntongo oyo, Yawe, liloba na yo epesa bomoi. Totiki motei na maboko na yo, aza mwana moto. Me yo Nzambe oyo otiaka maloba, oyo oyebi mitema, oyebi baposa mpe makanisi na biso, ndima ete oloba à travers ye. Que le Saint-Esprit de Dieu a utilisé ye. Alobela ye po ete biso tozwa bomoi. Tosengi assistance ya Saint-Esprit na oyo esika na kombo na Yesu Kristo. Amen.
Amen. Karibu. Mungu akutumie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakusumbua tu, utasimama usalimie batu bawili batatu.
Nja basumbuwa katono oyimirire obuuze abantu basatu, abantu babiri, bantu basatu abali kumpi naawe, obabuuze bali batya, kubanga sometime ova wano nga tobuuza n'omuntu omu, naye wano olina okulaga essanyu lyaffe.
Usalimie tu bawili batatu benye biko pembeni yako, umuulize habari. Mara mingi unatokaka umu usalimie hata mtu, lakini hapa ndio fasi yenye tunapaswa oneshana furaha. Hata kumpokea umkumbatie, ule njo ndugu yako, haiko par hasard, haiko kwa bahati mbaya njo unamuona.
Oyo muganda wo, oyo muganda wo.
Ukikuwa na nguvu usalimie hata batisi kama unaweza.
Obanga olina amaanyi yimiriza abantu 10 bw'oba osobola.
Haiko vya makarizme, mkono yako kuipate na kwa harari pengine.
Si byakweraga naye just
Pengine kusalimiana ni shida, tunakujua, lakini acha tuprofite na shi mkono yako saa hii.
abalala
Haleluya.
Amena.
Haleluya. Kweli tunakuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu wetu ambaye anatupermettre mimi na wewe tufike dimanche ya leo. Tunasema asante kwa Mungu wetu.
Twebaza nnyo Katonda okutuwa kino kiseera kirungi kuba mu maaso ge.
Tunashukuru baraza la kanisa,
Twebaza nnyo abazeeyi, abapasita, abasumba bonna n'omusumba
baba mchungaji, tunasema asante sana kwa kutupatia nafasi ili tusimame tutoe maneno ya Mungu.
kutuwa kino kifo okuyimirira wano okuwaayo ebigambo bya Katonda.
Tunasema asante sana kwako. Pia tunakushukuru wewe ambaye umekubali kuja hapa ili usikie maneno ya Mungu.
Tukwebaza nnyo gw'oli wano n'okkiriza okutuuka wano.
Mungu akubariki sana.
Katonda akuwe emikisa.
Mimi niko nasema Mungu njoo akubariki.
Ngamba Katonda akuwe emikisa.
Amen. Niite Evangeliste Antoine.
Bamuyita Mwereza Antoine,
Niko mmoja wa watumishi hapa.
ali mu abaweereza ba wano.
Amen.
Amen.
Tutakuwa na neno ambalo tutazungumzia leo,
Tulina ekigambo kijja kwogerera leero.
ni ujumbe kwako na kwangu, na si neno mpya kabisa, itakuwa ya mpya juu Biblia inasema neno la Mungu ni mpya kila siku kwetu.
Kiri kigambo kipya wange newuwo, si kipya nnyo, bijja kuba kipya kubanga Bible egambye nti ekigambo ekya Katonda kiri kipya buli lunaku ewaffe.
Ndio maana itakuwa ya mpya, lakini ni neno unaisikiaka, ni ujumbe wa neno la Mungu ambao unasema upendo. Haleluya.
Ekigambo tujja kwogerera omukwano oba love.
Mimi nasema upendo. Haleluya.
Mukwano,
Upendo.
mukwano.
Kwambia tu mwenye yuko pembeni yako upendo. Tutafungua Biblia zetu.
Tujja kuvula Bible zaffe,
Tutafungua Biblia zetu, tutakuwa na lazima ya wasomaji watatu, wasomaji watatu, na msomaji wa kwanza atatusomea
tutwale Bible zaffe. Omusomesa asooka ajja kusomera asooka,
Marko sura 12 mstari wa 28 mpaka 31.
ajja Marko
Marko 12
verse ya 22
mstari wake wa 28
ne verse ya 28.
tutaishia mstari wa 31.
Tujja kukoma ku 31.
Mwingine atatusomea Warumi
N'omulala ajja kutwala wa Roma
13
13
mstari wa 9
verse ya 9,
tutaishia mstari wa 10.
tujja kukoma ku verse ya 10.
Nasema Warumi sura 13 mstari wa 9 na wa 10.
Wa Roma 13 9 na 10.
Na tutasoma ingine andiko ni Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi
Abalevi
sura 19 mstari wa 16 na wa 18.
19 16 hadi 18.
Tutasi Pastor Deokari ataanza na Marko sura 12 Kisha Papa Ombeni atatusomea Warumi na tutamalizia na Walawi. Karibu.
Tusome kitabu cha Marko sura 12 mstari wa 28 mpaka 31. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: pende jirani yako kama nafsi yako.
Ndiyo.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Amen.
Amen.
Waroma sura 13 verse ya 9 hadi ya 10 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana yake usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, usitamani, na kama ikiwa amri nyingine yoyote inajumlika katika neno hili, penda jirani yako kama wewe mwenyewe. Mapendo hayafanyi mwenzake neno mbaya, basi mapendo ni utimilifu wa sheria. Amena.
Amen. Tutataka huku chini tupate mtu mmoja wa kutusomea ile mambo ya Walawi huku chini.
Twagala muntu mwe wansi atusomere Baleevi
Huku chini Walawi sura 19 mstari wa 16 na wa 18.
eyo wansi 19, 16 na 18. Tukwamo benye abatasikia Kiswahili mtuelewe.
Hakuna mwenye atasoma huku chini.
Tewaliwo ajja tusomera wansi eyo.
Mambo ya Walawi sura 19 mstari wa 16
Abaleevi 19 olunyiriri 16 na 18, tusome mu linnya lya Yesu Kristo.
na mstari wa 18 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Usiende huko na huko katika watu wako
Togenda eno n'eno mu bantu bo nga muntu alwana,
kama mchokozi, wala usiseme kinyume cha damu ya jirani yako.
naye toogere mabega ly'omusaayi gwa neighbor wo.
Mimi ndimi Bwana.
Nze Mukama Katonda.
Usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Tokyawanga owooluganda wo omu mutima gwo.
Ni lazima kumkemea jirani yako,
Kirungi obeere ng'oadvisinga omukwano gwo,
wala usichukue dhambi kwa ajili yake.
naye totwala ekibi okubulamu bwe.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako,
Teweesasulira wekka egyali,
bali umpende jirani yako
naye agala omuneighbor wo,
kama nafsi yako.
omwagale nga mutima gwo.
Mimi ndimi Bwana. Amen.
Nze Mukama Katonda. Amina.
Amena.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe nnyo.
Neno upendo ni neno ambalo tunazoea kulisema zaidi,
Ekigambo okwagalana tubeera nga tukyogera nnyo.
na nikiuliza kila mtu definition ya upendo,
Na bwe mbuuza okuvuunula bulungi okwagalana,
kila mtu ataidefinire mfaso yake yenye anaijua.
buli muntu alina okukivuunula mu ngeri y'ayagala.
Na tukiingia mu dictionnaire, version za dictionnaire zitatupatia definition mbalimbali,
Na bwe tugenda mu dictionary, dictionary ziri za njawulo, zinja tuwa okuvuunula kwa njawulo.
lakini neno upendo ni neno ambalo linatoka kwa Mungu.
Naye ekigambo okwagalana kigambo kiva eri Katonda yekka.
Ni amri yenye Mungu anatia parmi amri zake.
Mateeka Katonda yekka ateeka mu mateeka ge.
Manake mwanzilishi wa upendo haiko mie na wewe.
Ye atandika okwagala,
Mwanzilishi wa upendo ni Mungu.
olubereberye lw'okwagala ali Katonda.
Lakini tukitaka tujue upendo ni nini,
Naye bwe twagala tumanye okwagala kye kiki.
upendo ni sentiment yenye iko ndani yako,
Okwagala kibeera nga sentiment ezibeera munda mu muntu,
kitu yenye iko ndani yako
kintu nga feelings ziri munda mu muntu,
yenye una manifeste kwa mtu kwa kumtendea mazuri wala kwa kumtakia mazuri.
ekyo olaga gy'eri omuntu okumukolera ebirungi oba okumwagalira ebirungi.
Ile mimi naweza achia pale kwa definition, zingine wewe utaitafuta Ni za mingi sana, lakini mie niko na neno mbili yenye nitazungumzia zaidi kwa hii neno upendo, yenye upendo inabebana nayo
Awo nyinza alekeraawo mu kuvuunula bulungi, Ekigambo ekakulira enyonereza bingi nnyo, naye nze ndina bigambo bibiri tujjayogera wano ku kwagala. Ekyo okwagala bikwatagana.
ni kitu inaitwa reconnaissance
Ekintu bayita okumanyanga na okuddiza ekitiibwa,
na respect. Nasema reconnaissance
okubeera ng'otegeera oba na ekitiibwa.
na respect. Kama unapenda mtu utakuwa na reconnaissance kwake,
Bw'oba oyagala omuntu, ojja beera nga waliwo ekintu kya kabonero oba kukujjukiza,
utakuwa na respect kwa ule mtu.
ojja beera ne respect oba
Ambia mwenye yuko pembeni yako, mwambie kama unanipenda uniheshimie.
bonjagala mpe ekitiibwa,
Umwambie, usimuogope, mwambie kama unanipendako kwe niheshimia.
bw'oba onjagala mpe ekitiibwa,
Umwambie kama unanipendako kwe reconnaissant.
gambe bw'oba onjagala beera.
Haleluya.
Amen.
Hii kitu upendo ni instrument yenye shetani anaitumia zaidi.
Kino kintu okwagala ebeera nga mbundu sitaani abeera ng'akozesa.
Parmi armes zenye shetani anatumia zaidi,
Wamuwa embundu eba byakulwanyisa sitaani abeera ng'akozesa.
alijua upendo akaitumia sana
Amanyi okwagala n'akikozesa nnyo,
na akatumikisha contraire ya upendo,
n'akikozesa emabega okwagala, n'abeera nga asimba mu bantu.
njo akaotesha sasa mubatu. Contraire ya upendo maana yake chuki.
Ekyemabega ky'okwagala kuli kukyawagana.
Ni bawili wanatembea, ni bawili wanatembea kwenye upendo iko chuki anakimbia,
Babiri batambula wa okwagala wali okukyawa, naye ebeera ng'edduka.
kwenye chuki iko upendo haiko.
Okukyawagana ebeera, okwagala tekubeerawo.
Na njo shetani alijua ile kitu, ye ni voyant guerrier,
Na sitaani naye abeera ng'ategeera ekyo kintu, ye alaba,
ye ni mpiganaji kabisa, anajua silaha zenye zinaweza kuangusha, anajua silaha za kumuweza Mkristu, anajua silaha za kuangamiza watu ya Mungu.
ye abeera ng'alwanyisa, alwana, amanyi embundu ziyinza kulemeseza omukristaayo, amanyi embundu ziyinza kulemeseza abakristaayo, amanyi bwakugoberera omutamiivu tajja kufuna, bwakugobera mu bumalaaya tajja kufuna.
Akajua akikutafutia mubulevi hata kupata, akikutafuta muuzinzi hata kupata. Pengine balisha jireserve kusema bongo hata bapata, lakini akatoa upendo ndani yao.
Abalala beegaana okukola obumalaaya, naye anajjamu okwagala omu bantu.
Njo nakuta mkanisa watu biko habaongeleshanake, batu biko mufamie abapigianake simu, banaongeaka siku moja, siku ya kilio.
Lw'ensonga olaba mu kkanisa leero abantu tebayogera, bakyawagana dda. Bantu bali mu famire naye tebakubagana, tebayogera, boogera olunaku lwa lumbe.
Ni mbinu yenye shetani alijua.
Na kintu sitaani abadde nga kitegedde dda.
Tukikuwa fasi moja tutaomba hapa mpaka mbingu itafunguka
Bwe tubeera wamu tujja saba wano nga eggulu beere ng'eggulibwawo, n'okusaba kwaffe kujja tuuka eri Katonda.
na maombi yetu itafika na itafanya kazi. Lakini kama tunaombaka tulishakuwa barabi ne change pas, nos problèmes sont toujours là,
Naye bw'eba nga tusaba tubeera nga bakatonda tebakyuka, ebizibu bibeerawo
kila siku pale pale.
buli lunaku, ebizibu biriwo.
Ni kwa
Lwaki?
sababu moja tu,
Ekizibu kiri kimu,
tunaomba hatuna upendo,
tusaba nga tetulina okwagala,
tunaishi hatuna upendo,
tubeera mu bulamu nga tetulina okwagala,
tuko pamoja lakini hatupendane.
tuli wamu naye tetwagalana.
Njo unakuta mukanisa tunakuwa na vikundi vikundi,
Lw'ensonga olaba mu kkanisa tulimu na ebibiina bibiina, waliwo abano nedda.
kunakuwa hapa na pale. Wagalatia njo inadéfinir upendo bien na inaidéfinir mu pratique.
Abagalatiya batugambye, Abagalatiya batugambye omubonero
Wagalatia 5:22 inaionyesha pratiquement,
5 olunyiriri lwa 22
inaonyesha tunda ya upendo
etulaze ebibala by'okwagala: mirembe, obumu.
ni amani, ni umoja. Donc ukisoma ile Wagalatia utajidéfinir kama mie niko na upendo.
Bw'oba osoma Abagalatiya ojja weka weeraba nga nze ndina okwagala.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Mukama
Bwana Yesu asifiwe sana.
yeebazibwe nnyo.
Kitu upendo ni kitu kubwa sana kwa maisha ya Wakristo.
Okwagalana kintu kikulu nnyo okubakristaayo.
Hatuwezi fika mbinguni na hatuna upendo.
Tetuyinza tuuka mu ggulu nga tetulina okwagala,
Juu mbinguni tutaikala shie wote.
lwakubanga mu ggulu tujja tuula,
Sasa kama unanichukiaka mie mi naenda unanikuta kule na unanichukiaka, utaikala wapi?
naye bw'oba onkyawa nze njagenda n'onsanga eyo nga n'onkyawa, ojja tuula wa?
Fasi yako itakuwa wapi?
Ekifo kyo kijja beera wa ng'onkyawa?
No, kuko watu wanasemaka mie naweza msamehe lakini sitasahau.
Waliwo abantu bagamba nze nyinza kusonyiwa naye siyinza yeerabira.
Ndiyo, haukusahau lakini unamkuta mbinguni.
Yes, tojja weerabira naye Ojja musanga Bw'omusanga mu ggulu ojatuula wa?
Utaikala wapi? Utaikala wapi?
Ojatuula wa?
Mtu mwenye anapenda mwingine anamuoneaka huruma.
Omuntu yaba ayagala omuntu,
Mtu mwenye anapenda mwingine anamsameheaka.
Abeera ng'amusonyiwa.
Tulifunzwa juma iliyopita hapa juu ya msamaha.
Batubulira ewiiki wedde engeri tuyinza beera nga
Lakini kama sikupende siwezi kusamea.
Bwe mba sikwagala siyinza
Kama sikupende siwezi kusamehe.
Bwe mba sikwagala siyinza kusonyiwa.
Bakristu tushike sana upendo wa kweli.
Abakkiriza tubeere nga
Hapana upendo wa unafiki.
Si kwagalana kwa bulimba.
Hapana upendo wa unafiki.
Si kwagalana kwa bulimba.
Haleluya. Nilisema mwanzilishi wa upendo ni Mungu.
Nabadde njogera olubereberye lw'okwagala gya Katonda.
Mungu ndio wa kwanza kukupenda.
Katonda yekka yasinga okwagala.
Mungu ndio wa kwanza kunipenda.
Katonda yekka yanjagala.
Sasa mina regret kana kitu moja.
Kakati w'ekintu kiwunyisa nnyo.
Mungu anipende mie, Mungu akupende weye, Kisha wewe uchukie mwingine.
Nze Katonda anjagala. Katonda akwagala. Naye gwe okyawa.
Haushangale kabisa. Unamchukiliaka nini?
Lwaki omukyawa?
Mungu anampenda wewe unamchukia.
Katonda amwagala naye gwe Lwaki?
Juu ya nini? Yohane 3:16 ndio nasema Mungu aliupenda ulimwengu.
16 ekigambo kitugambye.
Ona ile upendo ya mtu Mungu kumtoa mwana wake.
Okwagala okwo Katonda ayagala ensi awaayo omwana we wekka.
Mungu atusaidie sana.
Mukama atuyambe nnyo.
Mungu atusaidie sana.
Mukama atuyambe nnyo.
Hapa kwenye tunasoma mwa hii Warumi, mu Marko,
Twasomye Baroma, mu Mark,
njo Yesu anaanza huduma yake.
Yesu n'atandika omukolo gwe.
Unaona Yesu alikuwa na probleme moja ya watu walimsumbua sana muhudumu.
Yesu abadde n'ekizibu ky'abantu babadde nga balabe be mu ministry.
Na wenye walimsumbuaka Yesu zaidi
N'ababadde nga bamulwanyisa nnyo
ilikuwa Mafarisayo na makuhani.
babadde Bafalisaayo Na abasumba.
Njo wenye walimsumbuaka sana muhuduma.
Babadde nga bamusumbuwa nnyo omu
Juu ya nini Mafarisayo walimsumbuaka Yesu?
Lwaki Abafalisaayo babadde nga bamusumbuwa?
Juu ni watu wenye walikuwa wanajua venye viko wanafanya.
Bantu babadde bamanyi ng'ebibakola.
Ujue kuko mtu mwingine anakusumbuaka akusumbue bure.
Waliwo omuntu akusumbuwa
Anajua vyenye iko anafanya.
Amanyi kintu akikolanga.
Kama kanisa zengine zenye azimuyo Yesu zinatusumbua leo wa Kristo,
Nga bwe tulaba ekyaki ndala
banajua vyenye viko amo.
Batusumbuwa bamanyi kintu.
Haiko hivi abajue Yesu, wanamjua bien.
Tekitegeeza lwakuba tebamanyi Yesu, Yesu bamumanyi.
Lakini banapenda tu kutusumbua.
Naye baagala just
Juu wanajua tukibakia stable mu Yesu,
lwakuba bwe bamanyi tubeera bakkakkamu eri Yesu,
tuko na intérêt ya mingi sana.
Tuli n'obubonero bungi oba tulina ebibala bingi oba
Lakini kumsumbua ya wale watu walikufanyaka Yesu aache kufanya kutangaza injili.
Okumusumbuwa kw'abo bantu tekwaleetera Yesu kulema okubulira enjiri.
Anakutana na wale Masadukayo,
N'asanga abo bantu Basadukayo,
banaanza muuliza maswali.
Ne batandika kumubuuza ebibuuzo.
Na maswali walikuwa muuliza kuwa maswali yenye iko na faida.
Batandika okumubuuza.
Ni maswali tu yenye inataka kumupoteza mumisio yake.
Byabadde ebibuuzo by'okuwagala kumulemeseza omu bintu bye.
Unaona wakati walitufundisha juu ya msamaha hapa, wanatuambia mtu akilomba msamaha na anasamehewa.
Akadde babadde batubulira okusonyugana, omuntu bw'oba osaba onsonyiwe naawe bakusonyiwa.
Na njoo kweli.
Ge mazima.
Kama mtu anakuya kulomba msamaha umsamehe tu.
Omuntu akusaba nsonyiwa gw'omusonyiwa.
Na kama unakatala kumsamehe ujue Mungu alishamsamehe.
Nabw'ogaana okumusonyiwa manya nti Katonda amusonyiwa.
Sasa wakamukuia Yesu kwa ile problem, kwa ile question ya msamaha.
Naye ne bajja eri Yesu ne bamubuuza okusonyiwa. Ne bamubuuza,
Banamuuliza, unasema hivi mtu anastahili kusamehewa.
otugambye bweti omuntu alina okubeera nga bamusonyiwa.
Sasa kuko mama umoya mwenye iko na babwana saba saa hii.
Waliwo omukazi alina abasajja 7.
Sasa wewe unasema kumsamehe,
Nagwo ogambye tumusonyiwe,
lakini akifika mbinguni na wale wanaume saba wote banafika kule mbinguni,
naye bw'atuuka eri ggulu na abo baami 7 bonna ne batuuka eri ggulu, Oyo omukazi ajabeera wani?
ule mwanamke atakuwa wa nani? Sasa ile question ilikuwa na intérêt kunini kwa wale wenye waliulizaka?
Ekyo kibuuzo Kyabadde na Omugaso nnyo eri abantu babadde nga
Juu kuko ingine mafundisho yenye unafataka kule nje haina intérêt.
waliwo enjigiriza ndala zogoberera ebweru,
Kuko verset zenye banakusomeaka kule nje, ukifuatilia tu hayo saa mtu na we intérêt hayo inakuwa nini?
waliwo verses bakusomera ebweru, bw'okigoberera bulungi nga muntu alina amagezi tewaliwo kya mugaso.
Donc ukifuatilia tu na ukibana mwayo unapotea.
Naawe bw'otambula nnyo okigoberera naawe ojabula ensigo.
Juu ajame Yesu angisemaka hivi atakuwa wako.
Yesu tayinza gamba nti ono abeere wuwo.
Yesu alibajuaka bien, akasema hivi, vya mbinguni hivi
Abadde abamanyi bulungi n'agamba bino mu ggulu
hakuna kuoa na kuolewa.
temulimu okuwasa,
Njo tujibu yenye iko.
kyeki
Peut-être na habatajuanaka. Kule mbinguni ni nafsi.
mu ggulu mubeera just omwoyo.
Sasa bakaona anajibia ile question bien.
Ne balaba addamu bulungi,
Bana Yesu anajibia ile swali mzuri sana.
Yesu n'addamu bulungi n'abawansa nnungi.
Habakuchokaka banaleta ingine swali.
Tebakoowa ne baleeta endala ne wano we tuli ne bamubuuza,
Najua hapa kwenye tuko banamuuliza juu ya amri 10 za Mungu.
ne baleeta amateeka 10 aga Katonda.
Nilisema Mafarisayo ni watu wenye banajua, usibakuie ovyo ovyo, banajua Biblia kukushinda, na ukifanya nao discussion watakuangusha na utapotoka na hatutakuonaka tena hapa, na utaanza sema mapastere mubaya juu ya mafundisho ya Mafarisayo.
Abafalisaayo bantu bamanyi, tobajjamu ddala naye bamanyi Bayibuli kusinga. Na bw'obeera ng'oyogera nabo bajja kulemeseza, noyinza buleka n'ojabeera ng'oyogera bubi ku bapasitayo.
Haleluya! Sasa kitu moja tukwejiepusha nabo,
Ekintu kimu tulina okubeera nga tubadduka
njoo banamuuliza, wanasema amri gani yenye iko kubwa kwingine?
ne bamubuuza amateeka gawa gali makulu kusinga amalala.
Yesu akabajibia,
Yesu n'abaddamu,
amri yenye iko kubwa
ekikulu nnyo mu mateeka ziri ezo bbiri na zifaanagana.
ni mbili tu na inafanana. Ya kwanza inafanana na ya pili.
Sooka efaanana n'eyokubiri.
Na amri ya kwanza inasema
Nesooka eyogedde bw'eti,
umpende Mungu wako,
omwagale Katonda wo,
penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa nguvu yako, kwa akili yako.
agala Katonda wo oku mutima go, oku maanyi go, oku magezi go.
Na ndio tuko na probleme hapa.
Nawe wali kizibu.
Kuko benye banatuambia banapenda Mungu, kuko benye banatuambia banapenda Mungu, lakini banampenda Mungu nusu.
Waliwo abantu batugamba baagala Katonda, bagamba twagala Katonda, naye bamwagala haafu,
Anampenda Mungu nusu tu, kwa maneno tu tunajua anampenda Mungu, lakini Mungu anatuambia umpende kwa moyo wote,
bamwagala Katonda kitundu ku bigambo, agamba njagala Katonda, naye Katonda atugamba mwagala ku mutima gwo gwonna, oku magezi go gonna, oku maanyi go gonna.
kwa akili yako yote, kwa nguvu yako yote. Bengine saa ya kazi ya Mungu njo saa yenye haezi fanya ile kazi.
Abalala oku mulimu gwa Katonda kaseera tayinza kukola omulimu gwa Katonda.
Bengine abakoropake ni mukanisa, lakini kwake anakoropaka.
Abalala tebasiimuula mu kyaki, naye we asiimuula.
Bengine haezi jua kufyakia ni mukanisa, lakini kwake anavijua.
Omulala tamanyi okuyeera ennyumba ya Katonda, naye we abimanyi.
Bengine haezi jua kazi yoyote ile, juu ni kazi ya Mungu.
Abalala tamanyi kintu kyonna mu kyaki, lwakubanga mulimu gwa Katonda.
Unampenda Mungu nusu, lakini Mungu anasema hivi,
Gw'oyagala Katonda ha, naye Katonda ayogedde bwenti, ye omuntu gy'amwagala ajja abeera nga amumanya nnyo, ajja amuwuliza ekitiibwa.
mwenye anampenda atakuwa reconnaissant kwake na atamurespecte. Haleluya! Kama unampenda Mungu tu atakureconnaître na atakuheshimia.
Bw'oba oyagala Katonda ajja kumanya, ajja kuwa ekitiibwa.
Hata unaweza fanya maerere, lakini Mungu ataangalia jinsi unampenda.
Nabw'okola ebibi, Katonda ajja alaba engeri gy'omwagala.
Kitu itafanya Mungu aintervenir mprobleme yako ni anaangalia jinsi unampenda.
Kiki kijaleeta Katonda abeere ng'ayingira mu bintu byo? Alina okulaba omwagala otya.
Unafanyaka maerere, erere zenye unafanyaka tukizijua hapa tutakuogopa.
Okola ebibi ye, ebintu by'okola bingi bw'obimanya tujja kutya nnyo bwe tubimanya.
Mtu akiona pase yako tu kidogo hapa atakuogopa, lakini kitu yenye Mungu ataangalia namna gani unampenda.
Omuntu bw'alaba background yo ajja kutya, naye ekintu Katonda gy'alaba omwagala otya.
Eske Mungu akwe reconnaissant kwako kunini?
Katonda ajja kwagala ku ki?
Vile ile upendo ndio Mungu akwe reconnaissant kwako kweli.
Gwe omwagala ku ki?
Tuko na verse zetu zenye mimi siaiona mu Biblia.
Tuliwo na verses nyingi tetunaziraba mu Bayibuli.
Pardon, benye banajua Biblia biko kule, mimi siaionaka ya roho na akili vimtumikie Mungu.
Nsinalabanga ekigambo kigamba mu Bayibuli omutima
Na ile unaisemaka Saa yenye biko wanakuambia juu ya kazi ya Mungu, saa yenye biko wanakuambia juu ya kufanya huduma ya Mungu, saa yenye biko wanakuambia kama juu ya kumtolea Mungu, njoo utajua ile andiko yenye mimi sionaka mu Biblia.
Ekyo kyogere akaseera bakugamba ebintu bya Katonda. Bakugamba jangu simula ennyumba ya Katonda. Bakugamba gwe eri Katonda. Ojajjukira ekyo kigambo tekiri mu Bayibuli.
Unasema roho na akili imutumikie Mungu, lakini niko nakuambia Mungu atakuwa reconnaissant kwako na anakuheshimia na anakuheshimisha ni gisi unampenda.
Omutima n'amagezi bimukolere Katonda. Naye nkugamba Katonda ajja kujjukira, ajja kuddiza ekitiibwa, n'ajja kuddiza ekitiibwa engeri gy'omwagala.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Niko na mfano ya mtu mmoja mu Biblia.
Ndina example y'omuntu omu.
Ule mtu alimpendaka Mungu vya ajabu kweli.
Omuntu oyo n'agala Katonda nnyo.
Vyenye alimpendaka Mungu ule
Agala Katonda.
mtu vyenye alimpendaka Mungu kweli.
Oyo muntu by'ayagalamu Katonda,
Lakini ni mtu, ni mtu.
oyo muntu.
Mimi nasema ni mtu.
Muntu.
Nikisema mtu na wewe uko mtu, manake dimension yenye ule alimpendaka amo Mungu na wewe ungali unaweza izidisha zaidi ya pale.
Bwe njogera muntu naawe oli muntu. Kitegeeza dimension omuntu oyo ayagalamu Katonda, naawe oyinza gimusinga.
Ni mtu gani ule?
Muntu ani oyo?
Ibrahim.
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 Chie bote tunajivuniaka Ibrahimu.
Ffenna twefuula tugamba Ibrahim.
Mnajua kama na bamizilma banajivuniaka Ibrahimu.
Na bamusilimu nabo beefuula balina Ibrahim.
Kila batu wanampiganiaka Ibrahimu.
Buli bantu balwanira Ibrahim.
Lakini tunampiganiaka tu juu ya kitu moja yenye aliwezaka, alijuaka kumpenda Mungu kindani ndani.
Lwaki tumulwanira? Tumulwanira kwa kintu ekyo. Amanyi okwagala omunda nnyo.
Profondément. Alimpendaka Mungu kweli kweli.
Oyo omuntu ayagala Katonda kuva eri munda.
Vyenye huyo Abrahamu alifanyaka.
Kyenye omuntu oyo akoze.
Ni mtu mzima na miaka yake hakuna mwenye iko nayo hapa.
Muntu mukulu, emyaka gye tewaliwo muntu alina.
Lakini Mungu anamwambia siku moja
Naye Katonda n'amugamba lumu, ali wuwe.
iko kwake bien. Mungu anamwambia toka.
Katonda n'amugamba fuluma, fuluma, genda, genda gye ndakugamba.
Toka hapa uende. Uende kwenye nitakwambia tu uende. Lakini tukiulizana,
Naye bwetu buli muntu abuuza munne,
Abrahamu haiko Melkisedeki.
tali Melikisedeki.
Juu Melkisedeki ndio atujue kwenye alitokea.
Melikisedeki ye muntu mu Bayibuli tetumanyi avaawa, talina entandikwa n'enkomerero.
Njoo hana mwanzo na hana mwisho. Lakini Abrahamu alikuwaka na familia, iko na badogo yake, iko na bandugu.
Naye Abrahamu abadde ne family, abadde n'abato be, abadde n'abaganda be, abadde na taata ne maama.
Banalamuka tu siku moya, vya Abrahamu iko na mabegi nje,
N'azuukuka lumu, Abrahamu alina ensawo ebweru, ngenze.
aseme anaenda. Tumuulize sasa, Papa Abrahamu unaenda wapi?
Amubuuze Abrahamu olaga wa?
Papa Abrahamu unaenda wapi?
Olaga wa? Simanyi.
Papa Abrahamu unaenda wapi?
Abrahamu olaga wa?
Aujue aina mabegi ziko nje.
Tomanyi nga ebintu biri bweru.
No, Abrahamu alikuwaka iko na bibi.
Nedda, abadde alina omukazi, abadde n'omukazi, n'omukazi alina abaganda be, alina maama we, alina taata we.
Iko na bibi. Na bibi iko na bakwabo. Bibi iko na mama yake, iko na baba yake. No, banasikia mtoto yao ataenda.
Naye n'abuuza omwana waffe alaga wa?
Si batakuya muuliza, mama unaenda wapi?
Bajja abuuza maama olaga wa?
No, muulize papa.
N'omubuuza taata, mubuuze taata olaga wa?
No, papa munaenda wapi? Sijui.
Simanyi. Busirusiru.
Lakini ona huyu vie na buzee yake anapenda Mungu, akashika njia, anaenda kwenye ajue.
Naye laba ono muzeeyi n'obuzeeyi bwe n'envi ku mutwe n'agala Katonda, n'akwata ekkubo n'agenda ewantu tamanyi.
Pale niko Mwanzo 12:1.
Awo ndi mu Lubereberye 12:1.
Abrahamu
Ibulayimu
anaenda msafari ya kwenye ajue.
n'agenda mu safaari tamanyi.
Lakini usikie kule kwenye anaenda,
Naye nja kubuuza eyo gy'abadde agenda.
probleme ya kwanza anakutana nayo kule ni ya njala.
Ekizibu kisooka asanze, asanga enjala.
Anakuta probleme.
Ffe twagala okulya, n'asanga ekizibu ky'enjala.
Unaona Mungu anakuwaka na examen zake ya kujua mtu mwenye anampenda.
Olaba Katonda, Katonda alina ebibuuzo bizibu nnyo.
Hautampenda Mungu akukutia maepreve.
Tojagala Katonda nga takuyisiza mu bibuuzo.
Na hawezi vuka klase ya Mungu bongo.
Toyinza sala essomero lya Katonda nga toyise mu bibuuzo.
Abrahamu anakuta njala kule na hakuna fasi nyingine anaweza enda.
N'asanga enjala, tamanyi wantu walala ayinza kugenda, naye wantu wamu ayinza genda
Fasi moja kwenye anaweza enda ni Egypt.
Emisiri, Emisiri, Egypt.
Ni Egypt. Abrahamu anasema sina choix.
N'agenda nsi, I don't have choice.
Nikienda Egypt problem iko wapi?
Bwe ngenda Egypt, ekizibu kiriwa?
Abrahamu anafunga safari yake mpaka Egypt.
I don't have choice, let me go in Egypt.
Abrahamu anafika Egypt.
N'atuuka Egypt.
Lakini kitu moja inamfikia Abrahamu, anajiuliza.
Naye ekintu kimu kyamutuukako ne yeebuuza,
Anaangalia mwenye iko pembeni yake.
N'alaba ali kumpi naye.
Balikuwaka msafari yao
Babadde mu safaari in the journey, babadde basatu, Aburahamu, omukazi we na Lot.
batu watatu, Abrahamu, mke wake na Lot. Sasa anaangalia mwenye iko kushoto yake ni mke wake,
N'alaba oli ku left,
anaangalia Sara,
n'alaba omukazi we,
anasema no, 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 no.
n'agamba nedda, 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 nedda,
Huyu Sara wakati tutafika Egypte,
ono Saara bwe tutuuka Egypt nze nsiiwo njafa.
mie siku nitakufa. Juu Sara alikuwa na buyana,
Oyo abadde n'obulungi, abadde n'obulungi nga
Sara alikuwa na buyana, hapana hii buyana ya selfie.
si bwa buno bwo mu Snapchat, si bwa mu simu
Juu kuko buyana ya selfie yenye iko leo, na selfie na kukatala, njo nakutaka bangine sura selfie na ikatala, anapiga hivi.
na selfie nebigaana. Naye olaba abalala na selfie naye agaanye face na tebwo obulungi bwa mu selfie.
Ya Sara haikukuwa ile, haikukuwa ya kutafuta kule. Jia akasema ningali na droit ya kuishi.
N'agamba nedda, nkyalina okubeera ku bulamu.
Akapiga target, anamwambia mama, tukifika kule sema mie siko bwana yako, sema mie siko bwana yako, sema niko kaka yako,
N'amugamba maama, bwe tutuuka Misiri, gamba nze sikumanyi, siri mwami wo, gamba siri mwami wo, gamba ndi brother wo,
niko kaka yako.
am your brother.
Ona,
Wulira,
kuko maprobleme yenye ilikufikiaka penye huko naishi leo ni maerere yenye wewe peke ulifanyaka.
there is some challenges enakutuukako, ebibi byewakola.
Mimi nasema maisha moja yenye uko napitia, ma challenges yenye uko napitia leo ni maerere yenye wewe peke ulifanyaka,
Waliwo obulamu bwekuyitamu, waliwo problems zemuyitamu, naye ebibi oba ensobi ze wakola dda leero bitandise okukukaabya amaziga.
na leo wewe peke inaanza kulilisha. No, Biblia inasema mwanamke akwe mtiifu, na wale ndio wanavijua zaidi.
Ebayibuli etugambye omukazi beera mukakamu, muwuliriza.
Abrahamu anapanga mama Sara bien,
Aburahamu n'agamba Saara bulungi,
anamwambia useme tu mimi niko kaka yako.
n'amugamba ayogera nga ndi brother wo, bw'ogamba ndi mwami wo bajjanta.
Juu ukisema niko bwana yako bataniua. Sawa.
Okay,
Banafika pale pale ku frontiere, banafika ku frontiere,
ne batuuka awo border, ne batuuka ku border
banakuta basoda.
ne basanga abajansi.
Basoda banaona mama Sara,
Abajansi ne balaba Saara,
banasema no, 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 ni malaika, ni mutu, ni nani?
ne balaba obulungi, ne balaba ensolo, ne bagamba ono malayika oba muntu oba ki?
Banakuya banamsogelea, banasema uko mtu?
Ne batuuka ne babuuza oli muntu?
Ndio, niko mtu.
Ndi muntu.
Sasa na huyu ni nani yako?
Noono aniwo?
No, huyu ni kaka yangu.
Ono brother wo.
No, saa yuko arrêté.
Kaakati wano tukusibye, wano tukusibye.
Saa yuko arrêté. Aye, unaweza tembea na huyu mtu.
Lwaki oyinza tambula n'ono?
Unaweza tembea na huyu aye.
Lwaki otambula na buno bulungi?
Abrahamu anaanza maproblem.
Aburahamu n'atandika ebizibu, n'atandika ebizibu, ne bamusiba
Anaanza maproblem. Anafungwa. Juu bakamate bibi yake.
lw'ensonga bakwate omukazi we.
Lakini saa bale basoda
Naye akaseera abajansi ne balaba bokka, ne
bo peke banaangaliana, banajiuliza nani njo anaweza kuwa na huyu bibi? Nani njo anastahili kukuwa na huyu?
beebuuza ani asinga okubeera n'ono
Parmi nous nani njo anastahili kukua?
mufe wano, ani ayinza kubeera n'ono mukazi?
Il faut
Tosereeza nsi ani?
tu tumpeleke kwa Farao.
Katumutwale eri Falaawo, katumutwale gyeri Falaawo.
Il faut tumpeleke kwa Farao. Njo niko naambia batumishi, niko naambia batumishi ya Mungu.
Lw'ensonga ngamba abakozi ba Katonda, ngamba abakozi ba Katonda, Katonda atuwe abayambi Abakristaayo abayinza alaba ebintu birungi birina okugenda eri musumba, bigendewo mukozi wa Katonda.
Mungu atupatie ba collaborateur, Mungu akupatie bakristu mwenye ataona vitu vya bien vinastahili kwenda tu kwa mchungaji, vinastahili kwenda kwa mtumishi. Lakini leo tuko na watu wa Kristu iko anakutukana tu.
Naye leero tulina Abakristaayo bakuvuma buvumi,
Yeye akiona tu anakutukana anasema ona maviatu yenye wengine wanafanaka.
laba noono, laba lina
Donc yeye iko na esprit ya kukuitikisha.
alina omutima obeere ng'okkiriza ebintu, obeere
Mie tena navala nishinde wale wa pastere bote. Nitaenda niitikishe wale wa mama pastere bote. We.
ndayambala kusinga nabali bambala obwereere, naye nze nyambala suuti muzeeyi. Yeah.
Lakini mimi napenda hii hapa ba collaborateur ya Farao.
Naye njagala bano bayambi ba Falaawo tubajewa abayinza tuyamba ngaabo abayinza kulowoozeza ebirungi ku bakozi be.
Tupate ba collaborateur ba Kristo ya vile bapatikane wapi? Benye biko wanafikiria tu vitu ya mzuri juu ya watumishi yabo. Bengine wanawashibisha tu matusi.
Waliwo abalala babakusa
Hawezi lala huyo asema mtumishi mbaya.
babeere nga bakutta just
Hawezi lala na wengine biko hapa iko na biki.
ovuma just abakozi ba Katonda.
Bengine wanakuaka iko kule iko na biki yake iko anaandika mafote.
Waliwo omulala aliyo alina peeni abeera ng'awandiika Abeera nga awandiika ensonga.
Nini alisema yenjo recteur mwenye anakuaka kule. Benzako biko wanawaza nini ya mzuri nipeleke kwa baba.
Abano balowooza kiki kirungi ntwale gyeri taata.
Banapeleka mama Sarai anafika kwa Farao.
Ne batwala Sarayi gyeri Falaawo.
Lakini desturi ya Misri iko itafanana ya Uganda.
Naye waliwo amateeka ga Misiri gabadde nga gakwatagana n'agaffe wano mu Uganda.
Juu watu yote wakikuya wanapiga magoti na Farao jo iko chini.
Abantu bonna babadde bajja nga batuula viivi bafukamira,
Lakini ile siku ilikuwa contraire.
naye olunaku olwo byabadde bya njawulo.
Farao yeye peke anasimama anaona mama Sarai.
Falaawo yekka n'ayimirira n'alaba omukyala, n'alaba obulungi, ono bamusasema oba ki, naye n'abuuza n'addamu ebyo bibuuzo.
Anasema huyu ni unani? Naye akarudilia zile zile swali. Huyu ni nani yako?
Ono niwo
No, huyu ni kaka yangu.
ono buraza wange.
Akasema sio sawa, hakuna problem.
Kale tewali ekizibu, tewali ekizibu maama.
Hakuna problem. Farao akafanya kitu yenye ilikuwa logique.
Falaawo n'akola ekintu kya njawulo nnyo, n'agenda n'awanjula omukazi, n'awanjula Sarayi gyeri Ibulayimu.
Akapana mali. Akampatia Abrahamu mali. Sasa ujiulize pale, banampatia Abrahamu mali.
Naye weebuuza ekibuuzo awo, ne bawanjula omukazi,
Lakini hapa benye balileta ule sheri batabafanya nini?
naye bano bajansi baleese omukazi bajja bakola ki?
Mie kitu mimi najua pale, Farao aligabulaka magrade en désordre.
Ekintu nze manyi awo. Falaawo abadde ng'awa ebitiibwa bya bwereere, abadde awa ebitiibwa bya bwereere nga tagoberera mateeka, nga tagoberera mateeka.
Aligabulaka magrade bila kuangalia ordre. Bila kuangalia ordre. Ndio maana niko nakwambia hivi, kuko zengine baraka zenye utapata en désordre mu vyenye unafanya.
Waliwo emikisa mirala ojafuna mu disorder kukwatagana n'ebintu by'ofunye.
Bakubarikie kunini? Kuko maneno yenye mtumishi wa Mungu anaweza tosha yenye hakukuwa na wazia akuambie, lakini kubyenye unafanya atatosha baraka zenye ziko en désordre, anakubariki bariki tu.
Emikisa bajakuwa ekwatagana naki? Waliwo emikisa omukazi wa Katonda gy'ajjayo kwatagana, aganyola emikisa eri mu disorder gukwatagana n'ebintu by'okoze. Amen. Baraka za disorder.
Lakini wewe
Naye twe
ulishakuwa filosofe kwa watumishi ya Mungu, unakuyanjwa na mafilosofi.
your philosophy, the servants of the Lord.
Mungu akuhurumie sana.
Oli mugezigezi kusinga n'abakozi ba Katonda.
Lakini habikuishia pale.
Naye tebyawerawo.
Farao anabakia na bibi yake.
Falaawo n'asigaza omukazi we.
Bibi yake nani?
Omukazi wani?
Sarai.
Sarai.
Jua alimuoa, alipana mali kwa kaka yake.
Lwakubanga amwanjula dda n'awaayo.
Hakuna kitu iko anajireproche yako.
Tewaliwo kintu kimulimisa omutima.
Juu alipana mali yake.
Lwaki awanjula omukazi we?
Sasa tujiulize, nani mwenye iko victime pale?
Naye twebuuze ekibuuzo, ani alina ebizibu awo?
Nani iko victime? Kwenye Abrahamu iko. Kwenye Abrahamu iko.
Gyeri Ibulayimu ani alina ebizibu?
Sara iko kwa Farao.
Sarai ali gya Falaawo,
Ibrahimu iko mkitanda yake ya bien mingi sana.
Ibulayimu ali yekka mu buliri bwe
Iko yeye peke.
yekka,
Sasa tujiulize, usiku alikuwa anafikiria nini?
nga musajja mufumbo bamujjako
Baba basi alikuwa analala ule vie kweli? Alipataka usingizi? Sijue kama alipataka.
ensomnia.
Aliprofite nini?
Ekibuuzo kiri nti omukiro ekyo Ibulayimu abadde afuna otulo,
Anasema bongo na bongo inamulumiza.
alimba n'obulimba bumuluma ku mutima, buli lunaku akaaba, buli lunaku alowooza Sarayi aliwo, buli lunaku akaaba amaziga, buli lunaku akaaba amaziga.
Kila siku iko analala, iko analia, iko anawaza kwenye Sarai, iko analia, iko analia. Lakini mimi napenda Mungu anakumbuka huyu mwenye nilitosha kwapo, hakusita hata anafanya maerere.
Naye njagala Katonda ajjukira ono n'amugya ewuwe, tagaanye nabwakola ensobi.
Mimi siwezi nyamaza, mimi siwezi nyamaza.
Sinza sirika, sinza sirika.
Ndio maana niko naambia mtu mmoja saa hii, mtu asikuprofite mu maerere yako, mtu asikuprofite tu juu ya maerere.
Yesu akola ensobi lwensonga nkugamba omuntu tekukwata mu bizibu byo, omuntu tekukwata mu bizibu byo.
Eske kama nilizaliaka kwetu, njo kila mtu kila igasu iko nionelee tu.
Nga bwanazaalibwa waffe bwondeetera olugezigezi.
Bajene tulisha profite bafie bebalizalia kwabo, ile faiblesse yabo njo ilishakuwa point fort yetu.
Buli kasajja mwe basajja mwamanyiira abakazi bo, ekizibu kyo kibeera maanyi ge.
Hakuna vya kutuonelea. Mungu hata nyamaza, hata tulifanya maerere.
Tojja mbonya mbonya nabwe nkola ebibi Katonda amanyi njagala Katonda.
Kisi tu tunaendelea kumpenda Mungu, kisi tunaendelea kumpenda Mungu, Mungu hata nyamaza.
Engeri ze njagala Katonda, Katonda tajja kusirika.
Sikia Mungu alifanya nini kwa Farao?
Wulira nkugambe kiruli Katonda akoze eri Falaawo, akoze kiri Falaawo.
Nini Mungu alifanya kwa Farao? Mungu alimpiga Farao na akamupiga, akaipiga nyumba yake.
Katonda n'akuba Falaawo, n'akuba ennyumba ye.
Ndio maana niko natangazia mtu mmoja, mtu mwenye aliibaka dua yako, alikuprofitiaka mu maerere, Mungu aanze kumupiga saa hii.
Lw'ensonga ngamba muntu omu wano, omuntu abba ebintu bye n'akufuna omusobi, Katonda amukube,
Mungu
Mungu amuhurumie.
Deuxième chose, ingratitude.
Mungu amuhurumie. Ekyokubiri, okutamanya, kutategeera.
Mungu anareconnaître
Katonda abeera ng'amanyi
na anamuheshimisha.
na azize kitiibwa.
Mimi najua yenye ilikuwaka mwisho ya filme pale asubuhi kokoko Farao yeye peke akutuma mtu kwa anakuya yeye peke anasema kamata bibi yako.
Ekyabadde the end of the movie, okumakya Farao yekka n'ajja n'omukazi wakakakookolo.
Kitu ya pili ni kuheshimu wazazi.
Ekyokubiri, dizaamu ekitiibwa abazadde bo.
Batu wa mingi
Abantu bangi
leo tuko na probleme, hatupende wazazi na tuko ba irreconnaissant.
leero balina ebizibu. Tetwagala abazadde, tetwagala abazadde nga tetulina okutegeera, tetwagala abazadde baffe, tetulina okujjukira ekintu abazadde baffe.
Tuko ba irreconnaissant mbele ya wazazi. Ukiangalia tu maisha yako we peke,
Bw'olaba obulamu bwo
kwenye uko na kwenye bazazi yako biko ni fasi mbili tofauti.
w'oli nawe abazadde bo bali wantu wabiri wanjawulo, naye laba ono omuzadde,
Lakini angalia huyu mzazi mbele ya kupate
before he get you,
alipitia masermo maakrobasi za mingi, maakrobasi za mingi.
ayita mu bizibu nnyo, bizibu nnyo.
Huyu mama chakula yake ikakuwa bulongo
Ono maama emmere ye n'ebeera nga bbumba, manda,
na makala inakuwaga butamu. Mimi nilishaionja hapo siku moja, haina gu, haina butamu, haina uchungu, haiko tonge, iko tu, lakini juu yako ndio inakuwa chakula préféré ya mama.
nalya amanda nga tegali, tebiyooma, biri tasty. Naye lwa nsonga gwe maama wo n'atandika okulya bbumba, amanda, ettaka, ebiso,
Donc yenye ulimpitisha kama mama ni vitu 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 vitu,
ebintu wamuyisizaamu bintu nga bintu tebiterekekeka.
lakini mama alisupporter macaprices yote kusudi upatikane.
Naye maama n'agumiikiriza lw'ensonga bakufune.
Si asema uchungu ya kuzala,
Nsinayogera obulumi bw'okuzaala,
bamama abajuake identifier ile. Ukiuliza hayo bamama abaijua, haezi kuambia hivi na kuwaka hivi, lakini akaisupporter juu yako.
ne bamaama tebamanyi kunnyonnyola obusungu bw'okuzaala, naye nagumiikiriza obulumi bw'okuzaalibwa kwo.
Si asema kukula kuko kwenye tulitoka, bamama balikuwa patana, bazazi banapatana, tuko batoto 10, bas chakula iko ya kidogo, bazazi banasema shie tusikule leo, batoto bakule,
Naye awantu wetuvudde abazadde nga tuli baana 10, n'abazadde nabagamba leero tetugenda lya, katuleke abaana balye,
na munakomana.
ne mukula.
Lakini saa unakuwa leo mtu mulozi wa kwanza ni mama yako,
Naye leero ofuuse muntu omulogo asooka maama wo, omulogo asooka otandise kugamba maama wo, tolina lusonyi.
mulozi wa kwanza ni mama yako. Hauna haya wewe.
Nabwo ojjukira, singa n'ojjukira engeri maama wo abadde ali abumba.
Ungekumbuka hata kisi alikuwa anakula budongo juu yako. Njo reconnaissance unarudishia mzazi kweli ile?
Okwebaza okwo weebaze maama wo.
Tukue ba reconnaissant na ba reconnaissance kwa wazazi yetu.
Tulina okujjukira abazadde baffe.
Vyengine tunasema bulozi, tunasema vifungo.
Waliwo ebintu twogera bulogo, tulogera nga batusibye.
Hakuna mwenye anakufunga, mwenye anakufunga ni wewe peke.
Tewaliwo bulogo, tewali akusibye, oweesibye wekka, oweesibye wekka.
Angalia vyenye uko nafanya kwa wazazi yako, wewe peke uviangalie.
Laba ekintu okoze ku bazadde bo.
Bwana atuhurumie sana, Bwana atuhurumie sana.
Mukama atusonyiwe, Mukama atusonyiwe.
Tukue ba reconnaissant kwa wazazi yetu.
Tubeere nga tulina okwebaza we muzadde wakujja ewala
Kwenye mzazi alikutosha ni mbali, alisacrifier ule mama alikuwa tayari kusacrifier maisha yake.
n'asaddaaka obulamu bwe.
Juu kuzala ni kufa.
Oyo maama okukuzaala asaddaaka obulamu bwe.
Ndio hii upendo yenye Yesu anasema upendo wa mtu kutoa uhai wake kwa rafiki yake.
Lw'ensonga Yesu ayogedde okwagala kw'omuntu n'awa obulamu bwe eri mukwano gwe.
Ndio ile upendo yenye mzazi alikupendaka, anasacrifier maisha yake juu yako.
Lw'ensonga Yesu n'asaddaaka obulamu bwe okulwa obulamu bwo.
Lakini leo uangalie vyenye uko nafanya mzazi wako.
Naye laba ekyokola omuzadde wo, laba omuzadde wo.
Uangalie kwenye mzazi wako iko na ulizake hata hivi leo mama mlikula nini?
Naye temubuuza maama mwalidde ki.
Kitu yenye tamalizia yako ni kwa watumishi wa Mungu.
Ekijja ndeeterako enkomerero yange.
Nasema watumishi ya Mungu ndio tulishaona sasa.
Abakozi ba Katonda
Ndio tulishaona sasa.
tubalaba nga, naye nkugambye
Lakini nikwambie fikiri yenye tuko tunakuona amo leo.
what
Gisi huko leo tuko tunakuona ni plan B yako.
engeri gy'oli leero is your plan B.
Ni deuxième figure.
Huh?
Ni deuxième ni wewe wa pili mwenye tuko tunaona leo.
Kitegeeza efeesi yo eyo tulaba leero eri mu feesi yo asooka.
Lakini tungekuona kumwanzo gisi ulikuwa, hakuna hata angekutamani.
Naye singa tukulaba ku mu ntandikwa yo tewaliwo omuntu abeera ng'akwagala.
Batu biko banakutamani, batu biko banakutamani gisi uko leo, lakini uko na kwenye ulikuwa na mwenye alikutosha kule ni batumishi ya Mungu, ni hiyo injili yenye uko nasikia.
Abantu leero bakwagala engeri gy'oli leero, naye oli wa wantu ovudde n'akuggyeyo. Bakozi ba Katonda. Ekino kigambo kya Katonda.
Hakuna siku malaika alishatoka mbinguni kukuya kuhubiri.
Tewaliwo Malayika ava mu ggulu ajja kubuulira enjiri oba akusabire, naye ekigambo kya Katonda kikukoze, kikukoze, kikukoze.
Ni Hii maneno ya Mungu yenye uko nasikia kila siku njo inakutengeneza. Njo inakutengeneza na wewe unakuwa vile uko na kwenye ulikuwa uko na mwanzo.
Naawe oli engeri z'oli leero, jjukira w'ovudde.
Mwanzo yako ulikuwa informe na uko vide.
Wabadde tolina face, wabadde empty,
Ulikuwa informe uko vide. Ulikuwa na exode unapita mu deliverance.
wabadde na Genesis, you was formless.
Genesis ulikuwa zero. Unapita mu exode, banakupitisha mu deliverance, banakuambia ile mapombe ndio inakufunga, ile maisha inakufunga, ile ndio utoke mwa processus. Unatembea leo hii.
You have your Genesis, your Exodus, you are just what you were because of the Lord.
Leo hii unaanza tukana watumishi ya Mungu.
Before you are informless.
Mungu akurekonete yako nini?
Mukama akujjukire ku ki?
Kitu kanisa tunapoteza ni upendo.
Ekintu tubuze mu kyaki kwagalana.
Angalia upendo yako na majirani.
Laba okwagalako na baneiba.
Biblia inasema ule jirani mwenye uko naye umpende sawa vile nafsi yako.
Baneiba obaagale nga mutima gwo.
Kitu upendo, tukishika upendo tutaua maservice mingi za leta.
Ekyokubiri, bwe tukwata okwagalana, services nyingi za gavumenti tujagisiba.
Tu aba ba magistrat abatakuwa na kazi, ba polisi abatakuwa na kazi, abatafunga batu kwenye atustakani.
Poliisi tajasiba bantu, KCC tajasiba duuka, tewajabeera komero bakaduku.
Hakutakuwa maprison. Hii yote hii maservice ya maprison hii ni kukosa upendo.
Services nyingi za gavumenti lwakubanga tewaliwo okwagala.
Lakini mimi nataka kanisa tusimame kwenye misingi ya upendo.
Naye njagala ekkanisa tuyimirire oku foundation y'okwagalana.
Tupende Mungu.
Twagale Katonda,
Tupende Mungu.
twagale Katonda,
Tupendane sisi kwa sisi. Kanisa tukiwa na upendo, shetani hatapata nafasi.
tweyagale ffekka. Ekkanisa etubeera n'okwagalana, sitaani tajafuna ekkubo, sitaani tajafuna ekkubo, tajafuna n'ekifo bw'aba twagala.
Shetani hatapata nafasi. Waefeso sura 2 mstari wa 20 ndio inasema Yesu yuko anaambia Petro.
Ephesians
Efeso sura 2 mstari wa 20.
sura 2 olunyiriri lwa 22.
Yesu iko anaambia mitume, anamwambia Petro, anasema wewe ndiye jiwe juu ya
Yesu abadde agamba Peetero, gwe oli liyinja.
anamwambia Petro, anasema
N'amugamba Peetero n'ayogera,
amejenga katika misingi, kanisa amelijenga katika misingi ya mitume na manabii.
ekkanisa agizimbye ku musingi gwa abanabbi ne apostoli,
Misingi ya mitume na manabii ni misingi ya upendo.
oku musingi gwa abanabbi na
Kanisa, hatuwezi kuwa kanisa bila upendo. Hatuwezi kuwa kanisa bila upendo.
abagoberezi ba Yesu. Teyinza beera ekyaki nga tewaliwo okwagalana.
Tukumbuke upendo ya mitume. Kumbuka upendo wako na wazazi.
We must remember the love of apostles.
Haleluya.
Amen.
Utainamisha kichwa yako.
Yimiriza omutwe gwo,
Uanze fikiria maisha yako.
beera nga ojjukira obulamu.
Angalia jinsi ulikuwa jana. Angalia matendo yako yenye ilikuwa. Tusipende kwa maneno tu, lakini kwa matendo.
Tetwagala ku bigambo, naye twagale okubikolebwa.
Wewe ulikuwaka mtu mzuri sana, ulikuwaka na matendo mema, ulikuwaka mtu mwenye ulikuwa unasifiwa,
Wabadde muntu, wabadde okola ebintu birungi, wabadde muntu, wabadde nga bakwagala, abantu bakwagala, wabadde ng'oyamba,
ulikuwa unasaidiana, lakini ile roho imeenda wapi?
naye ogwo mutima gwalaga wa?
Angalia venye ulikuwa unafanya.
Laba ekintu wabadde ng'okola.
Batu habakukuwaka banatoka kwako, lakini angalia kisi ulishakuwa.
Abantu tebabadde bava ewuwo, naye laba engeri gy'oli.
Kuko batu wengine biko na roho ya kukataliwa.
Waliwo abantu balala, waliwo omutima abagaanwa.
Angalia maisha yako, unapendaka batu, lakini batu wanakukatalaka tu bila sababu yoyote.
Laba obulamu bwo, owagala abantu, naye abantu tebakwagala nga tewaliwo ekintu kyonna.
Kama unahitaji msaada wa maombi, utasimama ili upate kuombewa tena.
Bw'owagala bakusabire, yimirira. Bw'owagala okusabirwa, yimirira.
Na kama ulipoteza uhusiano wako na Mungu
Nabooba waluzinga enkwatagano yonna Katonda kuyita okwagala,
kupitia upendo na unahitaji tena kutiwa nguvu,
nga oyagala ofune amaanyi,
utasimama ili upate kuombewa.
ojja yimirira.
Angalia wazazi yako kwenye biko, eske unawapenda kweli?
Laba bazadde bo obaagala.
Kama ulipata nafasi ya kuacha wazazi, uliwasahabu, usimame tena ili uombewe.
Bw'oba wafunye akafo okuleka abazadde bo n'obeerabira, yimirira tukusabire.
Kama huko utasimama,
Bw'oba oli awo, yimirira.
acha tusikie Pastor Ombeni ataomba na kutuombea Mungu atuumbie tena moyo wa upendo.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, jina lako ni kubwa kupita majina zote, na tumesikia ujumbe kutoka neno lako ambayo inatukumbusha juu ya upendo wa kukupenda na upendo wa kupenda jirani zetu, lakini tumejikuta ya kwamba hatutembei sawasawa na neno hili, bali ya upendo tumeingiza chuki. Bwana, utuonee huruma tena, utusaidie na tuendelee kukupenda na kupendana sisi kwa sisi. Bali ya kupendana sisi tunakuwa wenye kuchongeana, tunakuwa wenye kubebeshana maneno, lakini yatosha. Tunahitaji Bwana utuonee huruma. Kanisa lako ni mahali hapa, utulete sisi kupendana sisi kwa sisi, na zaidi ya yote tutakutumikia kwa kweli na kwa haki, kwa kuwa umesema ya kwamba tukisema tumekupenda wewe na hatuwapendi jirani zetu, sisi tumekuwa waongo. Ndiyo maana utusaidie na tuone mwisho mzuri kuliko mwanzo. Mnamo jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pako umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pako